Tofa.
Wewe umefuata nini?
Tofa, nimeshindwa kuishi kabisa bila wewe. Nikaona nikufuate huku huku.
Na mtoto yuko wapi?
Nilivyojifungua tu, kwa bahati mbaya akafariki.
Basi sawa. Lakini Hawa, mimi nimeshaoa sasa hivi.
Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nadhani hilo nalijua Tofa.
Kaka Tano, afadhali tumekutana. Mke wangu hali yake bado inazidi kuwa mbaya. Nahitaji msaada wako blaza.
Sasa hivi siwezi kumtibia mtu yoyote. Kuna mtu wa muhimu kuliko maisha yangu naenda kumtibia.
Lakini niwakumbushe kitu kimoja, maisha yana siri nyingi sana, na sio kila kitu kinachoendelea kwenye maisha kinahitaji ufumbuzi, na ndiyo maana huwa tunaonja chumvi kwa kutumia mkono wa kushoto, lakini wakati wa kula huwa tunatumia mkono wa kulia.
Kwa hiyo nivumilie sana katika hili. Naamini haya mambo yatakuwa.
Mimi nakuelewa, ila unapaswa uwe makini sana.
Kwanza naomba unisamehe sana, japokuwa imekuwa ni vigumu sana kunielewa. Nikimaliza haya mambo yote, basi hili pia nitamjulisha mke wangu, kwa sababu huyu binti kiukweli nimetoka naye mbali sana. Pia namuonea huruma maisha aliyokuwa naishi huko mjini kama nilivyokusimulia. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hili. Mambo yote yakikaa sawa tu, mimi nitamwambia mke wangu na nitamweleza kila kitu. Aidha nitamtafutia sehemu ya kuishi au arudi mjini tena kufanya mambo mengine, lakini bila mimi huyo hawezi chochote.
Tofa, kwa sasa sihitaji tena kuchuma dhambi. Sihitaji tena kurudi kule nilipokuwa nyuma. Sihitaji tena kuwakosea watu. Hivyo fanya majambo yako kwa haraka, huje umchukue huyu mtu wako. Utajua wewe utaenda kuishi naye kwako, hautamrudisha mjini. Ila hapa kwangu sihitaji kuwa naye. Nafanya hivyo kwa sababu tu kwa sasa Una mambo mengi ya kufanya, una mambo mengi ya kukabiliana nayo. Nenda kafanye hayo kwa haraka sana, na ukimaliza huje umchukue.
Kwa sasa nataka nishughulikie hili swala. Kama nilivyokueleza, mama yangu nilipokutana naye kanieleza mambo mengi sana.
Hapana mwanangu, fimbo sitakupatia. Subiri kwanza nizungumze na baba. Nikishaongea naye tukaelewana, basi nitakupatia hiyo fimbo.
Kwa nini Mube amemwamini sana mama yangu mpaka kumpatia fimbo, wakati Vava ndo amefanya naye kazi muda mrefu? Kwa hiyo najiuliza maswali sana kichwani mwangu, nini hapa kinafanyika au nini kinahitajika?
Tofa, kuwa makini sana katika hili. Kama mama yako hanayo fimbo na ungana na Vava, basi unapaswa kuwa makini. Ila kuna jambo moja hapa ambalo nalihisi. Kwa nini Mube ampatie mama yako fimbo na wala simpatie Vava, wakati Vava na Mube ni watu ambao wanashirikiana muda mrefu sana? Sasa kwa nini ampe fimbo mama yako? Kuna kitu kinatengenezwa. Kuwa makini, kuna mpango nahisi unaandaliwa juu yako. Pia nikusihi jambo moja tu, na naomba unisikilize kwa makini na ulihifadhi kichwani kwako. Kuwa makini sana na Ntando. Kama mama yako ana urafiki na Vava, pia Ntando alikuwa na urafiki na Muina. Tofa, kaa mbali na Ntando. Kila mmoja anahitaji fimbo. Sasa sihitaji wewe huwe chambo katika hili. Tunakutegemea wewe, ndio kioo chetu na wewe ndio mkombozi wetu. Jilinde mwenyewe, kaa nao mbali.
Moyo wangu umeanza kupata hofu, kuna vitu navihisi. Sawa, hebu ngoja nikalishughulikie hili.
Samahani kaka, naombeni msiniue.
Sauda, kwa nini unakimbia?
Naombeni msiniue, naombeni msiniue, msiniue.
Sauda!
Odi wenyewe wenye nyumba, au itakuwa ametoka?
Kicheko, wewe tena.
Mimi huyo nakuona mganga wa dunia, mganga mwenye viwango vya FIFA. Umepoa baba, umepoa. Ila tatizo lako mganga wewe, kuna vitu vidogo sana unafeli, na ndio maana siku zote we ni mtu wa kupata matatizo baba. Yaani wewe unapata matatizo tu, hujawahi kufanikiwa. Unanikazia sana. Ila mzee baba, mimi hapa sijaja kutibiwa, ila kuna kitu nimekiona, nimeshuhudia, nikashindwa kukaza, nikaona bora nije tu hapa. Nimemwona Tofa kaja na piskali, mtoto mkali, mtoto anawaka hata akiwa kwenye giza. Na bila shaka yule atakuwa mwanamke wake mwingine.
Kicheko, wewe bado mtoto mdogo sana, na siku ukija kukua utakuja kuyajua haya. Haya watu wazima, naomba uyaache. Na nikuombe jambo moja tu, ni vyema ungenyamazisha mdomo wako, maana ukiyaongea utakuja kuzua matatizo makubwa sana hapo baadaye. Nakuomba ndugu yangu, nyamaza kimya, fanya kama hujaona kitu.
Mbaya mbaya hiyo ji oho, wekicheko na lano. Bwana, usichokijua mikukaza siwezi. Mifriji langu bovu limekufa kitambo. Hichi nilichokishuhudia lazima nikafanye free delivery, na mkitaka nisifanye umbea ndugu zangu, bora mnifanye niwe kipofu nisiyashuhudie haya ninayoyaona. Bila hivyo free delivery nitakuwa ninafanya.
Kama huwezi kukaza, basi utakaziwa, na siku si nyingi ukiendelea na umbea utaenda kuungana na udongo, na huo ndo utakuwa mwisho wako. Endelea
Bwana, fresh tu, kila nafsi itaonja umauti. Na siku zote msema kweli ndo mtu wa Mungu. Mi mtu wa Mungu bwana, mi natoa free delivery, naongea mambo kweli. Jio, oho, ukicheko unalono, oho.
sasa, wewe endelea, unaweza ukaenda.
Limekuchoma jitilo, jitilo. Bye.
Vipi Kicheko? Kwema?
Kwema, ila sio sana. Vipi, nikutue? Na kuona Lima, mdada fulani, mdada mwenye roho nzuri, yani una roho ya peke yako, yani wewe umeenda kumulea mume wako mke, tena peke yako kimya kimya. We dada umepoa, umepoa, inabidi tukutengenezee sanamu lako.
Aya, nashukuru. Naona unalandalanda tu hapa kijijini. Haya, waelekea wapi mwenzangu?
Hapa bwana, mimi nilikuwa nakutafuta wewe, maana kuna jambo nimeliona nimeshindwa kulivumilia, na kama unavyonijua friji langu mimi povu aligandishi. Bwana, saa ngapi nisimuone mumeo? Yuko na demu fulani hivi, demu mkali, demu anawaka, yani yule hata akiwa kwenye giza, mtoto anaonekana.
Unajua wewe Kicheko, tatizo lako na masiara sana wewe.
Mi mbona mume wangu hana hizo tabia?
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa kaanza lini hizi tabia, ila ndio hivyo nimemuona
Huyo mwanamke yukoje yukoje? Ni mweupe,
huyo huyo.
mnene kidogo, wala sio sana?
Ah, kuba babake unapatia mule mule, na tena yule nahisi katoka mjini, sio hapa, ile mali sio ya hapa.
Asante kwa taarifa.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, oho, alimonalana. Hey, lako hilo, kama si lako basi la jirani yako. Pole Halima, pole dada. Ah, vipi nikutwishe? Unakataa? Umeumia, umeumizwa. Mimi miso wa kwanza kuumizwa, wanaumiza matajiri. Hey, bye.
Haya, nimekuelewa, ila nimepata taarifa kuwa mmerudi mahali mlipokwenda, na ndio maana niko hapa.
Ni kweli tumerudi na ndio maana tuko hapa. Kwa sasa Tofa anahitaji aianze kazi, lakini hahitaji vita ya kumwaga damu, anahitaji vita ya amani, ya mazungumzo. Na hata hivyo mama yake ndio mwenye fimbo, anahitaji kuzungumza na mama yake ili aweze kumpatia fimbo na haya yote yaishe.
Tango mususu na yaliko mona ke bitumba hoyo ezalia kusakana te, kwa kuwa wasaliti ni wengi kuliko marafiki, tena wale wa karibu sana kama vile unavyowachukuliwa kuwa ndugu, lakini hao ndio wako tayari kumwaga damu na jasho kwa ajili yenu. Akwada.
Akwada, ukizungumza hivyo kwa maana gani?
Kwa kuwa nimeona picha kubwa sana, na baada ya hili nimegundua kuwa wengi wanaocheka na ndio wale wanaosubiria kwenu kulia. Na sana umenielewa.
Sasa nimekuelewa, na ndiyo maana uliamua kuondoka mbali kwenda katika mapoli na kutuacha sisi na usichangamane kabisa na sisi, si ndio maana yako?
Huko nilipokuwa mimi niliendelea kusoma vitabu na nilichunguza sana mwenendo wenu, nikaja kugundua kuwa mmechezea mkia peke yake, alafu kichwa kimejificha. Na nilipogundua kuwa kichwa kimeonekana, basi nimekuja kwa ajili ya hili, na tena nina shauku kubwa sana mno. Akwada,
Sawa, nimekuelewa, ila unapaswa utambue kuwa umoja ndio unaotengeneza na wala sio kutengana. Tunaanzia wapi?
akwada, vita ni vita mura, na huwezi kukaribisha amani kwenye kilio. Wakati watu wanalia, kuna wengine wanatoa machozi. Alafu kumbuka, kwenye msiba anayepoteza ni yule aliyefiwa. Akwada.
Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah.
Afadhali bro tumekuona. Maana waganga wote walituambia tukusubiri wewe tu ndio utoe amri sisi tuweze kuondoka. Kwa unaona bro, maisha hichi kijiji, saluti. Maisha hichi kijiji, Mungu hapendi ila shetani anapenda. Bro, so poa hichi kijiji unaweza ukaiba kitu kikatokea huku, kitu kingine kitatokea huku. Yaani ajabu sio ajabu. Hichi kijiji nimepiga saluti. Mwenyewe yani usela sijui uni. Nikaenda mjini, nikaenda town, naacha maisha hayo utapeli sijui naacha.
Nimejifunza sana.
Mapombe amenieleza kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya, waambie na hao wengine mje nyumbani ili niweze kuwaruhusu. Ila mdogo wangu, yale maisha tuliyokuwa tunafanya mjini ya ujanja ujanja muyaache. Si umenielewa? Ya, nendeni mkafanye maisha, mambo ya kipuzi puzi yote achaneni nayo.
Kuhusu hilo bro, ah, swaza la nini? Nimeshajifunza kwenye hichi kijiji.
Hizo. Gwangwala.
Ngwengwele.
Unanikumbusha uhuni. Enzi hizo vita peli. Ah, maisha yanaenda mbele kweli.
Mimi hivi.
Basi poa.
Baridi bro.
Haya.
Umejificha wapi? Mbona sikupati? We pesa, pesa, oya, kwani upo nchi gani?
Halima, mbona umekuja nyumbani kwangu tena bila taarifa, alafu unataka uingie ndani?
Nataka kumjua mwanamke aliyotoka mjini na kuja kufichwa hapa kwako.
Wewe maneno amekwambia nani?
Hakuna aloniambia.
Iko wapi hekima yako? Iko wapi busara yako? Yuko wapi mpenda watu? Yuko wapi mtetezi? Kwa nini unaogopa? Maneno amekwambia Kicheko,
Wewe umejuaje kama Kicheko ameniambia?
kwa sababu Kicheko ndio anayetoa taarifa na kusambaza kote kwenye hichi kijiji, na ndio maana nimekwambia Kicheko ndio alikwambia hizo taarifa.
Naomba unisamehe sana kaka, kwa sababu nimetaka kufanya maamuzi pasipo kufikiria. Lakini tambua mume anauma sana. Siumii kwa sababu ametoka mjini, hapana. Lakini kinachoniumiza mimi na kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mwanamke afichwe? Kicheko ameniambia mambo mengi sana, na kwa jinsi alivyonielezea, akili zangu zinanituma moja kwa moja huyu mwanamke atakuwa ni Hawa, kwa sababu Tofa hakuwa na mwanamke mwingine mjini tofauti na Hawa. Na ndio maana nikawa na mashaka sana na shauku ya kutaka kumjua mwanamke. Je, ni Hawa kweli au ni nani? Na kama ni Hawa kweli, basi natakiwa kumlinda sana Tofa, kwa sababu najua akikutana na Hawa akili zao nazifahamu. Hawa ataweza kumshawishi mume wangu na kuanza kurudi kwenye utapeli. Na ndio maana nimetaka kufanya uchunguzi. Na usipokuwa makini, kama kweli ni Hawa umemficha na hutaki kuniambia, umeona hapa kwako, Hawa akikutana na Tofa wanaweza wakapauza na wakaondoka kwenda mjini.
Ndani kwangu hayupo mtu, na kama uamini, ingia ukashuhudie.
Mambo dada.
Safi.
Nikupe sifa zako. Mtoto mashallah, mtoto habibi, mtoto kipini, hiyo cheni ya shingoni mimi inanichanganya, inanivuruga mwenzio. Mtoto una kishuzi fulani hivi cha kuombea lifti kwenye renji.
Hicho ndicho ulichonisimamishia hapa?
Ah, hapana, hizo zilikuwa swaga tu, ila kuna kitu nimekisikia kimeniuma. Alafu kama unavyonijua mi friji langu bovu. Mimi nilivyokuwa nasikia mnakaa mjini, nikajua mtakuwa mna elimu kubwa sana, nikajua mjini elimu shule. Kumbe sisi wa kijijini ndo tuna elimu kubwa kuliko nyinyi. Wewe kuibiwa na Mwandola shamba boy, ana akili hata moja, kakuibia kakuingiza chuo cha kike. Dadangu, au ulipagawa na zile rasta ukajua Chino Kid, Chino wana man, Chino Chino. Hey, umebugi vibaya. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, aha, we kicheko na lono, uh-oh.
Kaka yangu, unavyonitajia jina la Mwandola unazidi kunipa machungu. Tafadhali nakuomba, achana na hilo jina kabisa.
Ah, hilo mimi nalijua, na kama unamtafuta bora uwache tu, maana yule baba ana hata mia nyeusi, ana zote kazimaliza, na hata ukimuuliza kazipeleka wapi yeye mwenyewe ajui. Yani yule ni Yaya, ana makazi maalum sehemu yoyote yeye yupo. Kama uliwahi kusikia ile nyimbo Yaya unaishi wapi, kwani jina lako halisi nani? Yaya oya, basi yule ndo Yaya mwenyewe. Hapo umebugi, umeibuki sana. Yani hapo kama vipi, weishi na mimi Ensa boy mnyamwezi fulani hivi. Wenyewe wananijua king wa kijiji, daktari. Tell me something baby, what do you want?
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe?
Eh?
Yaani ukijiangalia wewe, unaweza kuwa na mtu kama mimi?
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Wewe sio level zangu. Sawa hii.
Mbaya kukataliwa, mbaya hiyo. Hii mbaya kweli. Alafu kasema mimi si level zake. Tu niingie TikTok nipandishwe level. Niwe hata level ya 12. Hata nikubali tu.
Labda nikwambie jambo moja tu Halima, kuwa makini na watu, usije ukaendeshwa na watu na wakashika akili yako, na kutokana umetoka kuumwa, basi watatumia njia hiyo ili kuweza kukuendesha. Sasa basi, kuwa makini.
Najua kaka, hata hii pia ni haki yangu. Ni jukumu langu kumlinda Tofa kwa sababu sitaki arudi alikotoka.
Halima, tumia hekima na busara, ndivyo vitu ambavyo vitakuongoza katika maisha yako. Mimi nikwambie tu jambo moja, usije ukaendeshwa na mapenzi, maana wewe ni mtu wa watu, ni mkombozi, ni mtetezi, hupo kwa ajili ya watu. Na huyo ndio Halima anayemjua mimi. Wewe upo kwa ajili ya watu, usisahau hilo, na wala usije ukasahau majukumu yako. Haupo hapa kwa ajili ya mapenzi, na ndio maana ulipewa mikoba kwa ajili ya watu.
Asante sana kwa ushauri wako. Nikutakie siku njema.
Halima, naomba nikuulize swali moja. Kwa nini ulienda kumwolea Tofa Lumaina pasipo kutupa taarifa na wala kutuambia kitu chochote kile?
Nimefanya hivyo kwa sababu Lumaina alikuwa anatia huruma sana. Kila siku alikuwa analia kwa sababu ya Tofa, kitu ambacho sijapenda. Ikiwa kama mwanamke mwenzangu, niliamua kufanya maamuzi hayo ili niweze kupunguza machungu yake.
na kumpatia furaha. Wala sikufanya kwa nia mbaya kaka.
Sasa huyo ndio Halima ninayemfahamu mimi, mpenda watu, anahitaji amani, mpigania haki, kuwa hivyo siku zote. Na nani alikwenda kutoa taarifa kwa waganga bahari kwa Lumaina anahitajika kurudishwa?
Kiukweli mimi sifahamu chochote na wala mimi sikutoa hiyo kauli.
Na kipindi Lumaina anatoka nyumbani na kurudi kwao, wewe ulikuwa wapi?
Nilienda kwa mtu wa kale ili kujua maendeleo yenu huko mliko, lakini wakati narudi nilikutana na baba. Hivyo alinishambulia mpaka nakuja kupata fahamu, ndipo naposikia kwamba Lumaina amefariki.
Aha, kumbe Lumaina sisi waganga ndio tuliomuua wenyewe.
Una maana gani?
Halima, jilinde mwenyewe, kuwa makini na watu, kaa nao mbali.
Sawa, asante kwa ushauri wako, lakini pole kwa msiba wa mke wako.
Asante kwa waganga wote, maana huu msiba sio kwangu peke yangu, ni wa kwetu wote.
Kwa nini unasema hivyo? Au kwa nini hii pole iwe ya kwetu wote?
Mimi sijamaliza msiba na wala sikumzika mke wangu, maana hata maiti yake sikuishuhudia, na kipindi nazikwa sikuwepo. Siwezi kuamini ushahidi wa kaburi, maana kilichokuwa ndani sijui ni nini. Huenda mwili wa mke wangu ukawa upo mule ndani na ile likawa tuta tu.
Maneno yako yananichanganya sana. Nikikuangalia naona kama kuna kitu unakifahamu, lakini unaamua kunificha. Kwa nini kaka Makombe?
Huwe na siku njema, ila kuwa makini sana na watu.
Karibu. Wewe sijawahi kuona hata siku moja. Na wewe ni mganga wa vijiji hivi?
Akwada, naiona sura ya tano, alafu naona nafsi ya tano ikitembea kwenye mwili wako. Nimetoka kwa Pombe, amenieleza kuwa unahitaji vita iwe baridi, ila ngoja nikwambie kitu. Vita sio mchezo wa mpira ambao unahitaji kila mtu baada ya mchezo arudi kwake nyumbani. Vita ni kifo. Tumepoteza watu wengi sana, ndugu, marafiki, pamoja na wazee wasiokuwa na hatia kwa ajili ya vita hii. Wewe unapojipanga kutafuta msaada huku na huku, wenzio wanajipanga kukupiga na kukumaliza. Alafu umechukua muda mwingi sana kutafuta maongezi na watu ambao umewafikiria kuwa ni ndugu wakati ni maadui, na wale wengi ambao unawachukulia kuwa ndio rafiki ya karibu, hao ndio maadui zako.
Ngoja nikwambie, pambana kama mtoto wa kiume. Wakati wa vita sio wakati wa mazungumzo. Wakati wa vita sio wakati wa kutafuta amani. Wakati wa vita ni wakati wa kupambana, wakati wa kumwaga damu, wakati wa kurudisha ulichokipoteza. Huu ni muda wa vita, sio muda wa kutafuta watu waje wakusaidie, watu wakutetee, watu wakae chini vikao. Unapokaa vikao vingi sana, wenzio wanapanga njia gani za kubomoa. Hebu kuwa makini. Akwada nayebi sio mbala moko zala na mayele lokola mwana mobali oluka koloba ebele onegosie na banguna na yo. Tango banguna na yo baosilisa population, baoboma population, population ezosila, yo ololuka konegosie na monguna, bakoboma yo. Na soki otelemi te, okomona liwa na yo. Baoyo baboma papa na yo, baboma mama na yo, baboma bandeko na yo, okanisi bakotika yo? Zala mayele lokola mwana mobali. Akwada.
Hii kazi mbona imekuwa ngumu hivi? Hivi kuna mganga anaweza akanielewa kweli?
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo,
Machibya, sasa hivi tuna majanga makubwa sana, ila kuna kitu kimoja nahitaji unisaidie.
Ni jambo gani hilo dada Halima?
Naomba unifanyie upelelezi, ni nani aliyomuua Lumaina, na kama ukifanikiwa nitakupa chochote utakachotaka, nitakupikia chakula chochote utakachohitaji. Nakuomba sana mdogo wangu.
Dada Halima, ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nadhani jukumu la kutafuta mtu aliyemuua Lumaina ni jukumu langu pia kama mwanakijiji, na mimi nipo kwa ajili ya msaada, na msaada huo wenye haki ndani yake. Nimeamua kubadilika. Kwa hiyo dada yangu, mimi sioni kama kuna haja ya malipo katika hilo, lakini kama ukiamua kunipa zawadi kama zawadi, nitapokea na kuahidi nitafanya hivyo.
Lakini pia kuna tetesi zingine nimepata. Nasikia Hawa amekuja hapa kijijini. Vipi, unalifahamu hilo?
Hapana, na kama kulifahamu basi nalifahamu kupitia wewe kwa sasa.
Vizuri. Basi kama ulifahamu, nilikuwa naomba unisaidie na hilo pia kufanyia uchunguzi.
Ashakum sio matusi, na kukataa jambo haimaanishi kwamba ni dharau. Mimi nahisi kabisa hilo swala lipo nje ya uwezo wangu. Sidhani kama naweza nikafanya swala lako hilo. Naomba unisamehe juu ya hilo.
Sawa. Afadhali nimekuona. Vipi maendeleo yako?
Kwema.
Mwanje na familia yake wanaendeleaje?
Hawajambo.
Vipi wewe? Manake nilikuja hapo nyumbani nikaambiwa unaumwa.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri sasa hivi. Lakini kuna tetesi nimezisikia. Unafahamu mama Tofa alipokuwepo?
Ni kweli nafahamu alipo, na ndo aliniagiza nikaja mpaka nyumbani kwako nikamchukua Tofa kwa sababu alitaka kuonana na mwanaye.
Kwa hiyo ukaja nyumbani kwangu ukamchukua mume wangu na kumpeleka kwa mama yake bila idhini yangu. Haufahamu kama Tofa ni mume wa mtu?
Kiukweli sikuwa na chaguo na aliniomba sana, na mimi nilikuwa nafahamu ni wapi Tofa anapoishi. Nilipomwambia kumpeleka akawa amekataa kwa sababu ana wasiwasi. Kwa hiyo ikabidi mimi nimfuate na amezungumza naye, ila sijajua nini kitatokea.
Haijalishi hata kama mama yake, lakini siku nyingine usije karudia kosa kama hili. Sawa, tuachane naye. Unaweza kunipeleka kwa mama Tofa kwa sababu nahitaji kuzungumza naye mwenyewe. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani na kuhakikishia usalama wako. Naomba nipeleke.
Sio kwamba sitaki kupeleka Dalima, nahofia usalama wangu kwa sababu mama Tofa amekuwa hatarishi hapa kijijini. Yeye ndiye aliyekuwa akiwapa watu maradhi alafu Vava anawaponya.
Nalifahamu hilo, na ndio maana nimekwambia kuhusu usalama wako niachie mimi. Nahitaji kuzungumza naye ana kwa ana.
Basi sawa, twende. Dada alitokea kwenye hili pori. Baada ya mazungumzo, mimi niliondoka nikamwacha hapa. Kwa hiyo nahisi atakuwa kwenye hili hili pori.
Ina maana unataka kuniambia mamake Tofa ndo anaishi huko porini?
Ndiyo.
Na ulivyokutana naye alikuwa ameshika kitu gani?
Kiukweli alikuwa amevaa nguo za ajabu ajabu, alafu alikuwa na fimbo nyeusi na imefungwa fungwa vitu vya ajabu ajabu yani.
Sawa, tuachane nayo. Kuna jambo nataka nikuulize. Unafahamu ujio wa Hawa hapa kijijini?
Hapana, sifahamu kuhusu hilo.
Kwa sababu kuna tetesi nimezipata. Kuna mwanamke ametoka mjini na amekuja hapa kijijini. Lakini kwa maelezo ninayoyapata kwa watu tofauti tofauti, akili yangu inanituma yule atakuwa ni Hawa.
Kama kweli amekuja, mimi nitajua tu.
Naomba unisaidie kufanya uchunguzi.
Sawa.
Najua unanitafuta